Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu, chaneli ya Dr. Sebuse. Ndugu zangu, leo nimewaletea somo la namna gani ya kuweza kurudisha nyota iliyoweza kuchukuliwa na wachawi. Nimepata simu nyingi kutoka maeneo mbalimbali Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Watu wamenitaka, wameniomba nitoe somo hili, na kwa kuwa chaneli hii ni kipenzi cha wengi, nimeonelea kwa wakati huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha, nikaona basi ni vema niweze kuwatolea yale yote ambayo nimeweza kuyaandaa kwa siku ya leo. Ndugu zangu, nawaomba kokote mlipo, uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, ndo mara ya kwanza kuweza kupata masomo haya katika chaneli hii ya Dr. Sebuse, basi na kuomba ulike, ukomenti pamoja na kusubscribe. Kufanya hivyo itakuwa ni moja ya njia ya kunipa moyo na mimi na kuweza kunipa chachu kubwa sana ya kuweza kuandaa vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni msaada kwa wengi. Chaneli hii lengo lake kubwa ni kuweza kutatua matatizo mbalimbali yanayowakumba watu kokote ulimwenguni waliko. Una tatizo lako, una shida yako, lakini kupitia chaneli hii ya Dr. Sebuse lengo ni kuweza kutoa mafundisho ambayo yatakuwa ni chachu ya kuweza kuwafanya watu waweze kufanikisha mambo yao. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, hebu tuone kwanza, je, mtu aliyechukuliwa nyota, je, mtu huyu tunaweza tukamtambua kwa dalili gani? Dalili zipi? Kuna dalili nyingi ndugu zangu, ila kwa siku ya leo nitajaribu kuzitaja dalili chache kwa mtu ambaye nyota yake imechukuliwa na wachawi. Dalili ya kwanza, mtu huyu akilala usingizini, basi mtu huyu anaweza akakwambia, bwana, mie nimeota lakini nimesahau nilichokiota. Mara nyingi mtu huyu anakuwa hakumbuki ndoto aliyoiota. Jambo lingine, kila jambo atakalolifanya basi kwake alifanikiwi. Anaweza akapanga mipango yake mingi, kama ni kuoa, kama ni kupanga mipango ya kujenga, kufanya biashara, kufanya mambo mbalimbali, mipango yake yote itakuwa ni yenye kukwama. Jua basi hiyo ni moja ya dalili ya kuwa nyota yako tayari imechukuliwa. Dalili nyingine ni kufirisika. Mtu inaweza kawa kweli ana biashara, ni mtu ambaye akawa na mali, lakini akajikuta kwamba mali zake zimeteketea katika njia ambayo yeye hakutegemea. Mtu kama ni duka amefungua kwa muda mchache tu, lakini duka lake linakwisha. Pesa anauza, lakini haoni kwamba je, pesa alizouza katika biashara zake zimekwenda wapi? Jua kwamba ndugu yangu, hapo ni mtihani. Kuandamwa na mikosi, kuandamwa na kesi mbalimbali, kuandamwa na madeni. Maisha yako kutawaliwa na mikosi, wewe kutawaliwa na dhiki, ni mtu wa kuhangaika. Inafikia hatua kwamba unakata tamaa, unaona kwamba wewe katika maisha yako huna lolote, huna chochote. Inafikia hatua hata kama kazi yako unaanza kuichukia. Ukifika kazini unatamani kukimbia, hutamani kukaa kuendelea kufanya kazi. Ndugu yangu, jua hapo kuna mtihani. Unafanya kazi kwa juhudi, unajitahidi sana kufanya mambo yako, lakini huoni kabisa kwamba je, hiki ninachokifanya pamoja na juhudi zangu, lakini hakuna unachokipata. Kutothaminiwa na watu mpaka ndugu zako wa karibu, watu wanakushtumu, watu wanashindwa kukuthamini, unaonekana ni mtu ambaye hata ukizungumza jambo basi watu hawalisikilizi. Wewe kila mmoja anakuona ni mbaya tu, hata kama ufanye jema, lakini unaonekana kwamba wewe bado ni mbaya. Kupewa shutuma mara kwa mara kwamba jambo lako, kwamba wewe jambo ambalo hata hujafanya jambo lolote, lakini mwisho wa siku unapewa shutuma, unasingiziwa singiziwa kwamba fulani atakuwa amefanya, lakini kumbe wewe hujafanya chochote, hujafanya lolote, lakini watu wanakushutumu. Kutopendwa na watu, watu hawakupendi, unachukiwa. Kila mmoja akikuona basi katika uso wake anakuchukia. Hata kama uko basi kwenye biashara, basi wateja wanakuchukia, watu hawakupendi. Jua ndugu yangu, na mtihani. Watu kukutenga, kukusahau mpaka watu wako wa karibu, watu wako muhimu wanakusahau kabisa. Hata kama ni mzazi, basi nafikia hatua mpaka watoto wako wanao kabisa umewazaa, lakini wanakudharau, Wanao kabisa umewazaa hawakupendi, mtu wako wa karibu kabisa labda ni mkeo hakupendi, ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa kusahaulika, kupoteza vitu mara kwa mara katika mazingira ambayo hata yaeleweki. Unaweza ukajikuta kwamba vitu vyako vinapotea, unapoteza vitu mara kwa mara. Ni mtu ambaye kwa kweli umetawaliwa na vitu kama hivyo. Ndugu yangu, ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa kukosa raha, ni mtu ambaye wa kuwa na wasiwasi, ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa huzuni muda wote, ni mtu ambaye kwa kweli yani wewe unapata pesa lakini pesa yako inakwisha, hakuna unachokifanya. Akili yako ndugu yangu haiko sawa. Unaweza ukafanya vitu vya ajabu, vitu ambavyo hata havieleweki, mpaka wewe inafikia hatua unaguna kabisa. Unaweza ukapata pesa lakini mwisho wa siku pesa zako unakwenda kutumia katika njia zisizoeleweka, alafu baada ya muda basi unakuja unajuta, kwa nini pesa zangu nimezitumia hivi, kwa nini nimefanya hivi? Basi ndugu yangu, jua kwamba wewe nyota yako imechukuliwa. Nyota yako jua kabisa kwamba wewe wachawi wamechukua nyota yako, na wana njia nyingi ya kuchukua nyota. Inawezekana mtu akaja, umetembea sehemu, umekanyaga chini, akaja akachukua mchanga wako, kaenda kuufanyia kazi yake. Basi ndugu yangu, utakuwa ni mtihani. Mwingine anaweza kaja kwa njia ya kuomba pesa, bwana naomba shilingi fulani, shilingi 100, bwana nikanunue kahawa. Ndugu yangu anachukua pesa ile anakwenda kuifanyia kazi. Basi utakuwa wewe ni mtu mwenye majuto, utakuwa ni mtu mwenye kuhangaika, ni mtu mwenye dhiki, ni mtu mwenye fezea, ni mtu wa kudhalilika, ni mtu wa kutothaminika, ni mtu wa kutoeleweka. Hata ukienda kuomba kitu basi unashindwa kukubaliwa. Unajikuta dhamani kipindi cha nyuma ulikuwa ukikubaliwa, ukienda kuomba jambo, ukienda kuomba kitu kwa mtu, bwana naomba nisaidie shilingi 20,000, unapewa. Lakini sasa ikifikia hatua hiyo, hata rafiki yako wa karibu, bwana naomba shilingi 5,000, hata kama anayo anakunyima. Jua ndugu yangu, uko katika miongoni mwa dalili ambazo za watu wamechukuliwa nyota. Sasa namna gani? Tuone namna gani unaweza ukajisaidia kulingana na tatizo hilo. Namna ya kuweza kujisaidia kulingana na tatizo hilo, ndugu yangu, nimekuletea tiba. Hiyo unaiona ni asali. Hiyo ni asali ambayo ni mbichi, lakini nitaelezea kwamba namna gani unaweza ukajitatulia matatizo yako kokote ulipo ulimwenguni. Ndugu yangu, tuwe pamoja, tuendelee kusubscribe, tuendelee kucomment, tuendelee kulike, na tuendelee kupata vitu vizuri vinakuja, mambo makubwa yanakuja, mambo mazito. Kuna masomo ya tarasimu karibuni yanakuja. Tarasimu zinajibu hapo hapo. Kuna tarasimu kubwa, yani ukijua kuzitumia vizuri, hata kama unamrudisha mtu yuko mbali anarudi kwa haraka sana. Majibu yake ni haraka. Masomo yake nimeandaa hivi karibuni ndugu yangu, masuala ya tarasimu yanakuja. Namna gani unaweza ukazitumia tarasimu hizo kwa ajili ya kumrudisha mkeo amekimbia, mumeo amekimbia, namna gani unaweza ukamrudisha? Ndugu yangu, nimekuletea tiba. Tiba ya kuweza kurudisha nyota yako ni hii. Cha kwanza kabisa, tafuta dawa hii inaitwa Msulula. Hii dawa ni kubwa, dawa nzito, kipandisha nyota, kitoa mikosi, kitoa vifungo. Hii dawa inaingia kila sehemu. Hii dawa pia inamrudisha mume, hii dawa inamrudisha mke. Lakini leo siko hapo kwa ajili ya kuelezea jambo hilo. Leo nitaelezea namna gani unaweza ukaitumia dawa hii ya Msulula kurudisha nyota yako ambayo imechukuliwa kichawi. Utachukua dawa hii ya msulula, utakuwa unakoga na kuchoma kwa kutiania kwamba nyota yangu Mwenyezi Mungu imechukuliwa, na kuomba mimi fulani bini fulani, nitakapooga basi dawa hii, basi nyota yangu iweze kurudi. Nitakapochoma dawa hii, basi nyota yangu iweze kurudi. Basi utachoma kwa manuizi. Baada ya hapo utafanya jambo hili au utaoga pamoja na kuchoma dawa hii kwa muda wa siku 3. Ukimaliza utakuja utatafuta dawa hii. Hii dawa ni kubwa. Hii dawa bwana inaitwa Itinginya Nguvu. Dawa inafungua mambo. Hii dawa ni hatari. Dawa bala lake ni kubwa. Hili dawa hata kama mtu unakataliwa wewe, unakwenda kuomba kazi, unataka upate kazi, hii dawa ndugu yangu ni hatari. Bala lake ni kubwa, bala lake ni zito. Siko kwa ajili ya kuelezea masuala mengine, nitaelezea tu kwa upande wa nyota. Utaoga dawa hii kwa manuizi, ndugu yangu, utapata mambo makubwa. Utaoga ndani ya siku 3 na yenyewe asubuhi pamoja na jioni. Baada ya hapo utakuja utatafuta dawa nyingine ya nguvu. Hii dawa inaitwa Baraka, dawa ya kuvuta pesa hii. Hii inaita dawa ya kuvuta pesa, dawa ya kujaza wateja, dawa ya kuwaleta watu, watu wamekusahau. Dawa hii ukatumia kuoga pamoja na kupaka, ndugu yangu, bala lake ni kubwa. Utaitumia dawa hii, utaoga pamoja na kupaka katika mafuta yako. Mafuta yako utayandaa vizuri, tena ukipata mafuta ya nazi itakuwa ni vizuri. Baada ya hapo ndugu yangu, utaona mabadiliko makubwa ndani ya siku 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 7 kwa kutumia dawa zako nilizokuwekea hapa, basi utaona mabadiliko makubwa. Baada ya hapo utachukua sasa dawa ya kusela, dawa ya kuwaita watu.
Dawa kubwa sana hii, dawa inatembea. Hii dawa umaisini kule, ukienda umasaini kule wanaitumia dawa hii kwa ajili ya kuweka katika maziwa kwa ajili ya kuongeza damu. Lakini sasa huku Usukumani kwetu huku bwana, huku Tabora, huku Tabora huku Mwanza wapi huku, aisee, dawa hii tunaitumia kwa ajili ya kurudisha nyota. Tunaitumia dawa hii kwa ajili ya kuchoma katika biashara. Dawa hii pia inatumika katika mazao. Hii dawa ni kubwa. Siko huko. Hayo ni faida tu ambazo nakupa ewe mtazamaji wa channel yetu kwamba ujue kwamba hizi dawa ni hatari. Zina matumizi mengi sana, lakini katika nyota, kurudisha nyota pamoja na kupandisha nyota. Maanake unarudisha nyota yako na pamoja unaipandisha. Ili somo unarudisha nyota pamoja na unapandisha. Kwa hiyo nyota yako imesharudi sasa, unatumia dawa hii kwa ajili ya kuipandisha. Utachoma, bwana, naomba Mwenyezi Mungu nyota yangu imesharudi sasa, naomba ipande. Naomba nipande niwe kama zamani bwana. Nilikuwa mimi bwana naheshimika, heshima yangu irudi. Bwana nikubalike, kama ni cheo kazini basi nipendwe. Nipande cheo basi matajiri wote, wakubwa wote wa kazi wanikimbilie mimi. Ndugu yangu, baada ya hapo sasa unakuja kuitumia asali. Unaiona hii asali sasa, utachukua dawa zako tatu, utachukua hii hapo itinginya nguru, utachukua baraka, utachukua na kasela. Utachanganya dawa zako zote kwenye asali. Ndugu yangu, utajipiga chale zako za kushuka katika mwili. Baada ya kujipiga chale za kushuka katika mwili, basi utajipakaa dawa yako, dawa zako ambazo zote umechanganya katika hii asali yako mbichi, na maana itinginya nguru, baraka pamoja na kasela. Utachanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya kwa pamoja, ndugu yangu, mchanganyiko huu utatumia kwa ajili ya kujipaka. Utajipaka mwili mzima, utakaa ndani ya siku mbili bila kukoga. Baada ya kukaa ndani ya siku mbili bila kukoga, siku ya tatu utakwenda kuoga. Na kuoga basi utaoga mchanganyiko wa dawa hizi ambazo tatu umezichanganya, yani itinginya, nguru, baraka, kasela ambayo ndio umechanganya na asali. Utakwenda kukoga. Baada ya kukoga, ndugu yangu, utapata matokeo makubwa sana. Oga pamoja na kupaka. Tumia mwendelezo huu, tumia katika maisha yako. Hata kama utaona kwamba mambo yako yameshakuwa mazuri, wewe tumia. Ndugu yangu, utakuwa ni mwenye bahati, utakuwa ni mtu mwenye kupendwa, utakuwa ni mtu ambaye wewe ni mwenye kuheshimika, utakuwa ni mtu mwenye kuthaminika. Hata kama mkeo yuko mbali, mumeo yuko mbali, hata alikuwa harudi, basi nakwambia kwa mchanganyiko huu na kwa somo hili nilokupa, hata kama yuko Marekani atarudi. Utakuwa na mvuto. Watu walikuwa hawakukumbuki watakukumbuka. Ulikuwa unakosa wewe bwana, mambo yako hayaelekei bwana, pesa unakosa wewe. Hata ukipata pesa zinapotea, pesa zako zitakuwa ni zenye kukaa. Utakuwa ni mtu mwenye kutengeneza malengo yako yakatimia. Yote haya ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, na waombeni sana kuendelea kusubscribe, kuendelea kukomenti pamoja na kutoa maoni yenu, pamoja na kulike ndugu yangu. Mtakapotoa maoni yenu bwana, sisi tunataka somo hili bwana, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nitajitahidi kuandaa mada ambazo zitaendana na maswali yenu ambayo mlikuwa mmeuliza. Ndugu yangu, popote ulipo, unahitaji dawa. Dawa hizi unahitaji msurura, unahitaji tinginya nguru, unahitaji baraka, unahitaji pamoja na ikasela, unahitaji asali mbichi. Dawa zote za mitishamba ambazo wewe utakuwa unahitaji kokote ulipo, basi dawa zote zitazipata. Ukihitaji dawa za nguvu za kiume, dawa za aina zote kokote ulipo, hata kama uko Kenya, basi dawa zetu utazipata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa siku ya leo ngoja niishie hapo. Zaidi basi kuna namba zetu za simu hapo, utapiga kama una shida ya tiba, kama una shida ya dawa, unahitaji dawa, unahitaji visomo mbalimbali, unahitaji kurudisha mumeo, unahitaji kufanya jambo lolote ambalo wewe unaona kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukapata ufumbuzi kupitia Dr. Sebuse. Ndugu yangu, ndugu zangu, nashukuru kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi